Karibu kwa mara nyingine tena katika channel ya Hoji Graphics, na katika video ya leo nitaenda kukuonesha jinsi gani unaweza kutengeneza beat ama jinsi gani unaweza kupiga beat miondoko ya producer Abbah. Kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikaanza nacho katika kuonesha jinsi gani unaweza ukatengeneza beat aina ya producer Abbah, nitakwenda kukuonesha sample moja moja ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza beat ambazo huwa anaweza kutengeneza producer Abbah. Tunajua ni producer mkubwa sana katika industry ya mziki, lakini mimi nitaenda tu kukuonesha sample ambazo unaweza kuzitumia kuweza kutengeneza miondoko ya producer Abbah. Kwa kitu cha kwanza ambacho nitaanza kuanza nacho hapa, nitaenda kukuonesha sample moja moja, lakini mwisho wa siku tutaenda kusikiliza playlist nzima. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kabisa kukusii katika video hii, usisahau kusubscribe, kufinya hiyo button nyekundu hapo chini, lakini pia kama una maoni, una comments, unaweza ukaweka hapo chini. Lakini support yako sana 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 ndio inaweza kanifanya kunipa mood ya kila siku niweze kuletea vitu tofauti vingi vingi, unaona. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kuwasambazia watu pia ili waweze kujifunza vitu hivi kwa wale ambao wanahitaji kuwa watu wanapenda kutengeneza beat. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaanza kuonyesha kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza nilianza kupiga, nilianza kutengeneza percussion ambazo zimedili kwenye arts. Nilianza kupiga hizo arts rim shot, nikapiga na konga kama hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaenda kukusikilizisha pattern namba moja. Pattern namba moja nilianza kupiga hivi. Nilianza kupanga hizi arts ambazo zilikuwa zinalia, ambazo zilikuwa nimezipanga kama hivi. Ya, kama hivyo. Lakini kwenye hizi art, maana hapa nilipanga arts ambao arts ni hii hapa, lakini nikapanga tena hearts 2, lakini pia nikapiga rim shot, nikapiga na konga. Kwa hiyo nikaanza kusema nianze kuzizima kama hivi. Nitaanza na heart kama jinsi unavyosikia. Baada hapo nikafuata heart namba 2. Baada hapo nikafuata rim shot, nikamalizia na konga. Lakini katika biti hii nimetumia tempo ya 90, kwa hiyo ni biti fulani ambayo imekaa kwa kusikiliza zaidi, lakini pia unaweza hata ukacheza na nini. So unajua kuna wale watu wa kutikisa vichwa na nini, yeah, kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza ningependa kukuonyesha ni jinsi ambavyo unaweza kupangilia hizi hearts, rim shot na konga kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukazisikia zinapolia. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha pili nilienda kupiga kiki. Kitu cha pili nilipiga kiki, lakini kiki ilikuwa ni ya kawaida. Sema nimeipanga kama jinsi ambavyo producer Abbah huwa anapenda sana kupanga kiki kama hivi. Kwa hiyo na mimi nikatumia kama namna ambavyo naweza nikapanga kama jinsi anavyotumia kupanga. Kwa hiyo kiki hii ilikuwa inalia.
Ya, kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha pili ilikuwa ni kiki, lakini kiki ukiangalia tu penyewe nimepanga kikawaida sana. Kwa hiyo hapa nimeweka moja, hapa zimepangwa mbili, hapa imepangwa moja, hapa zimepangwa tatu, hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima uhakikishe unatoa kitu ambacho kinakuwa kinasikika vizuri. Lakini twende tukaangalia kitu cha tatu. Kitu cha tatu nilipiga kodi. Unaona? Kitu cha tatu nilipanga kodi za miondoko ya biti za Abbah. Ana biti nyingi, lakini hii hapa ni moja ya sample beat ambayo nimeitumia katika beat ambazo huwa anapiga. Kwa hiyo kodi hii inalia hivi, ya kama hivyo. Lakini kwenye hii kodi nilipiga kitu fulani hapa kwenye kitu nakiita fly keys. Nilipiga fly keys, lakini hapa nikaja humu kwenye kitu nakiita school piano. Ni plugin moja ambayo ina sound poa sana. Kwa hiyo nilipiga school piano kutoka kwenye plugin ya FL Keys, ni plugin ambayo iko ndani ya FL Studio. Kwa hiyo ina sound kama hivyo. Lakini kitu cha nne nilipiga Morphine, nitumia plugin ya Morphine. Nilipiga Morphine, lakini kwenye Morphine hapa nilipiga kitu kinaitwa SYN Fake Up NUC. Kwa hiyo nadhani itakuwa iko kwenye string, nadhani itakuwa kwenye string, tuone. No, ilikuwa hapa ya kitu kama hichi hapa. Okay. Ya, kwa kama hivyo hapa nimetumia plugin ya Morphine. Nimetumia plugin ya Morphine. Okay, ngoja nije hapa S1 NUC. Ya, nimetumia SY hii hapa, nilikuja kwenye synthetic, sio wazungu hao, Kiingereza hicho. Synthetic, nikaja hapa kwenye SYN fake up, fake app NUC. Kwa hiyo nilitumia plugin nikapiga kitu kama hicho hapo kwenye plugin ya Morphine. Ni plugin ambayo iko humu ndani ya FL Studio. Kwa hiyo ina sound vipi na sound? Kwa hiyo na kodi zake nilipanga kama hivi. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha tano katika biti hii nilipiga tena Morphine, lakini hapa kwenye Morphine nilitumia kitu kinaitwa STR Acoustic Guitar. Hapa nilikuja kwenye string nikachukua hii hapa inaitwa STR Acoustic Guitar. Kwa hiyo inaliaje? Inalia hivi. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kama melody. Hiyo ni kama ni melody ndio ambao kodi yake inalia kama hivyo. Jamani, kitu ambacho ningependa kukusihi sana, usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike, kwa sababu unakuwa unapitwa na uhondo mwingi, unapitwa na vitu vingi ambavyo ni vizuri, ambavyo vinaweza vikakuelimisha vikakupa kitu kimoja ama kingine. Kwa hiyo jitahidi usisahau kusubscribe. Haya, kitu cha sita nilipiga Nilitumia nani plugin ya Harmless, unaona. Lakini kwenye Harmless nikawa nimepiga kitu kinaitwa CS80 Epic FG. Kwa hiyo kitu inalia hivi, ipo kama string, sawa, inalia kama string ya kama hivyo. Hiyo nilitumia plugin ya Harmless, kwa hiyo nilipiga kitu kama hicho hapo. Lakini kitu cha saba nilipiga bass. Nilitumia Osk bass, bass fulani hivyo wanapenda sana kuitumia kwa sababu ni bass fulani inapiga poa sana, yani ina sound good. Kwa hiyo nilitumia bass nikapiga bass ambayo hii nilipanga kama intro. Ya hii bass ni intro, napiga kwenye intro lakini pia nilipanga kwenye bridge. Kwa hiyo tutakwenda kuisikia. Ya, ina sound kama hivyo. Kwa hiyo ni bass fulani ambayo imetulia, haina kelele. Hivyo yani utakwenda kuisikia tu jinsi hapo inakuwa ina sound. Kwa kitu cha nane pia nilipiga bass ile ile, lakini hapo kwenye kitu cha nane nilipiga bass ambayo inakuaga inachanganya, sababu ile inakuwa ni intro. Kwa hii hapa ndio bass ambayo inakuwa inachanganya mule katikati. Ya, kama hivyo. Kwa kitu cha nane nilipiga bass kama hii hapo, lakini bass ambayo inachanganya mule katikati. Haya, kitu cha tisa, I mean ya tisa nadhani sikupanga kitu, lakini tukaangalia kitu cha kumi. Kitu cha kumi nilipiga organ. Nilitumia plugin ya Harmless tena nikapiga kitu kinaitwa church organ. Kwa hapa inaliaje hii? Hii hapa inalia hivi kwa sababu inaanzia katikati. Unaona? Inaanzia katikati lakini tunaenda kuisikia. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kitu cha kumi ambacho nilichokipiga katika biti hii ya Abbah. Miondoko ya biti ya fulani hivi anapenda kupiga Abbah. Lakini kitu cha 11 nilipiga Nexus. Unaona? Plugin moja ya kibabe sana. Lakini kwenye Nexus nilipiga plugin, nikuja kwenye plugin nikapiga PLFM Bells. Kwa hii hapa inaliaje? Hii inalia hivi. Ya, kama hivyo. Na sound poa sana. Nimetumia Nexus. Unaona? Ya. Kwa hiyo kitu cha 12 nilipiga zile wanaitaga, sorry nimesahau kidogo, lakini nikikusikizisha hapo utajua nini ambacho nilikuwa nakimaanisha. Unaelewa? Yaani ni nani fulani ambayo huwa inakaga katikati, ambayo huwa inakaa katikati kukuambia kwamba kuna kitu hichi kimeisha, lakini sasa kuna kingine ambacho kinafuata. Kwa ndo vitu ambavyo tunaikaga. Wanaita kama between, sio wanaitaga between, ya, nimesahau kidogo maana Kiingereza hichi. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha 12. Kwa hiyo nilipiga ya kama hivyo. Twende tukaangalia kitu cha 13. 13 pia nilipiga tena Nexus, lakini kwenye Nexus nikapiga tena ile ile Plucked Pillow FM Berries, lakini hii hapa inalia tofauti kidogo. Hapa nilipiga inalia hivi. Ya kama hivyo. Utaenda tu kusikia jinsi ambavyo inakuwa ina sound poa sana. Okay, twende tukaangalia kitu cha 14. Kitu cha 14 nilipiga Empo. Hii ni plug fulani hivi ya guitar. Hii ni guitar hili. Hii ni guitar, ngoja tusubiri ifunguke. Ya. Guitar fulani inaitwa Empo Shock Ukulele. Inaitwa ukulele. Ya, ni plug fulani ambayo ina sound poa sana. Ni VS, ni VST. Ya, ni VST plugin. Nasikia inavyo sound good. Kwa hiyo ni guitar fulani hivi liko poa sana. Kwa hiyo hii iko na sound kama hivi, iko na sound hivi. Ya, kama hivyo. Lakini kitu cha 15, kitu 15 pia nilitumia plugin ya Super Cutter. Kwenye Super Cutter nikawa nimepiga kitu anakiita, nilikuja kwenye piano nikapiga kitu kinaita ST Concert. Kwa hiyo hapa inaliaje? Inalia hivi. Ya, kama hivyo. Lakini tu tukaangalia kitu kingine cha 16. 16 nitumia plugin ya organ. Lakini kwenye plugin ya organ nilikuja kwenye present nikachukua kitu anakiita Received Symbol 4. Kwa hiyo aka kitu kanaliaje? Aka kitu aga nadhani watu wengi wanakasikia sana kwenye beat tofauti tofauti, nyumba tofauti tofauti. Aka kana sound hivi. Nakaona eh? Naisikia hiyo? Ya, kama hivyo. Lakini tena tukaangalia kitu kingine, kitu cha 17 nilitumia Morphine. Kwenye Morphine nilipiga kitu kinaitwa STR Jazz FG. Lakini sasa hii hapa twende tukaisikilize ina sound vipi? Ina sound hivi. Ya, kama hivyo. Nadhani hapo kutakuwa hakuna la ziada kati ya plugin ambazo tumezisikiliza. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa sana sana ambacho kinachofuata ni kwenda sasa tunaenda kusikiliza zile playlist nzima ya zile sample beat, sample ambazo tumezitumia katika kufanikisha kutengeneza beat miondoko ya producer Abbah on the beat. Kwa hiyo baada ya kusikiliza sample zote moja moja na jinsi ambavyo ilivyopangwa, jinsi ambavyo inavyolia, kwa hiyo kitu ambacho unachokifuata sasa hivi ni kwenda kuplay playlist nzima ya beat hii, miondoko ya beat ya Abbah. Kwa hiyo twende tukisikilize. Lakini ningependa kabisa kabla ya kuendelea, ningependa kukusisitiza kwa mara nyingine tena, usisahau kusubscribe, kufinya button nyekundu hapo chini katika channel ya Hojo Graphics ili kuwa mtu wa kwanza ambaye unaweza ukajitengenezea mazingira ya kupata video mpya na mafundisho tofauti tofauti kila siku. Kwa hiyo Nitashukuru sana na nakushukuru sana kama endapo utakuwa unaonesha support yako juu ya hichi kitu, kwa sababu na imani utakuwa unazidi kupata vitu vizuri na vya kuelimisha kila siku. Okay, sina mengi zaidi, twende tukasikize beat yetu. Naam, nadhani hapo utakuwa umesikiliza mwanzo mwisho na umepata kitu juu ya namna gani unaweza ukatengeneza biti hizi. Ukiwa na idea tu unaweza ukatengeneza biti ya producer yoyote wa hapa Tanzania au katika industry ya Tanzania ya mziki. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umesikiza mwanzo hadi mwisho jinsi gani unaweza ukatengeneza biti hiyo ya Abbah. Asante sana kuwa na mimi katika video hii, lakini ningependa kusisitiza sana juu ya issue ya kusubscribe. Unajua kwa nini na si sana kwa issue ya kusubscribe? Kwa sababu Ndio ambapo unaweza kupata vitu vipya zaidi kila siku kutoka hapa hapa Hoji Graphics. Asante sana kuwa na mimi katika video hii. Tukutane katika mara nyingine tena. Bye bye.